Mkuu wa wilaya na viongozi wote, jina langu naitwa Ayubu Mlimba, niliyekuwa diwani wa kata ya Mwakakati na sasa ni diwani mstaafu. Nimestaafu kwa maslahi ya Watanzania. Juzi nilikuwa Ndalambo na mwenyekiti wangu, lakini wenzangu walikuwa na mkutano mmoja sehemu fulani. Nimezipata taarifa wanasema kwamba eti tumetoka ndani ya chama cha Chadema tumekuja ndani ya chama cha CCM, hatuna jipya. Naomba niwajibu, nisikilizeni kwanza, nisikilizeni yale aliyokwenda kuyazungumza mheshimiwa mwenyekiti wao. Nasema yeye ndo hana jipya, kwa sababu wakakinzana wao kwa wao. Aliposimama Mheshimiwa Ali Mwafongo akasema hivi, naomba basi Mheshimiwa MDC na mimi tuwe pamoja nini. Jamani, naomba niwaeleze, wao ndio waliokwenda kuondosha ushirikiano na serikali. Sijui kama mtakuwa mnaelewa maana ya diwani kuondosha ushirikiano na serikali. Naomba niwaambie, ni sawa na baba na mama ndani ya nyumba mna familia, alafu mtoto anafika wakati anasema, baba, mama, leo usilale chumbani kwako, nataka nilale mimi. Kwa sababu diwani ni chombo cha serikali kupitia halmashauri ili tufanye kazi pamoja na serikali. Ninapoinuka diwani nasema naondosha ushirikiano, tafasiri yake nataka mimi diwani niwe DC, niwe mtaalamu, niwe rais, niwe waziri, niwe bunge, niwe nani. Ni kitu ambacho hakiwezekani, wana wa Mungu. Kwa hali hiyo, na ndio maana na wenzangu tumetafakari kwa kina, tunasema hivi, tunachokihitaji ndani ya mji wa Tunduma ni maendeleo. Maendeleo hayawezi kuletwa bila serikali pamoja na ninyi na sisi. Ndio maana tukasema hii ngoma hii hatuwezi kuicheza hii, tuwaachie wenyewe. Lakini nikaona Mlimba niicheze ngoma nikiwa jirani jirani na Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama ambacho ndicho kinachoweza kuleta maendeleo kwetu sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hali hiyo, niwaombe wana wa Mungu, yawezekana watakuja hapa kuja kuwadanganya. Msidanganyike huko tulikokuwa wenzenu. Niseme nisiseme, huko tulikokuwa wenzenu tulikuwa tunaendeshwa kweli kweli. Mlimba kaseme hivi, Mbugwa kaseme hivi, Mtunda kaseme hivi. Sasa wakafika wakati wakasema Mlimba kaondosha ushirikiano na DC. Nikasema hii ngoma hii itaishia njiani. Kwa hali hiyo, niwaombe wana wa Mungu, nimemsikiliza ndugu yangu Boni Mwakabanji anasema hatuna jipya kuhamia ndani ya Chama cha Mapinduzi, hatuna cha kuzungumza. Niseme hivi, Lowassa kiongozi wao wa kitaifa ameenda Ikulu kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, amesema hivi, kazi unazozifanya ni safi kweli kweli, lakini natokea mimi huku ambayo inawezekana hata mlango wa Ikulu sijui, naanza kusema kwamba wakina Mlimba, wakina Mlimba. Kwa nini wasisema kwa Lowassa? Mlimba nimejitambua. Niwaambieni jambo moja. Kwenye baraza tulilokuwa nalo lile, ambaye nilikuwa na elimu angalau ya olevo, nilikuwa Mlimba peke yangu, ambaye sasa nimeondoka upande huo, nimekuja upande mwingine. Ila na ninyi watu Tunduma mlichagua kwa kweli madiwani. Sasa naomba tuelewane kidogo. Watumishi hawa wanataka angalau papatikane njia kidogo. Sasa wakiwaangalia madiwani, mwisho nisema labda kama mnafikiri natania, kuna mpango mmoja unaitwa Mwemka, mpango ambao ni elimu ya watu wazima, si ndivyo? Sasa niombe kitu kimoja, nitokee Mlimba, atokee Makabanje, twende tuandike insha yoyote tu, halafu mratibu wangu hapa usahihishe. Jamani, naomba tuelewane. Wamechokoza mambo. Nilihama mwenyewe kwa hiari yangu. Wakiendelea kuchokoza mambo tazidi kuweka sawa. Stukeni. Naomba niwaambie, sio hilo tu, atakaposema na mwingine nitasema na yeye pia. Ila leo nimemtaja ndugu yangu Boni Makabanja kwa sababu hotuba yake yote Mlimba, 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 Mlimba. Alijua kwamba Mlimba ni jembe. Mlimba huyu huyu ndiye niliyekuwa mjumbe wa ALAT mkoa katika kipindi cha miaka miwili. Kama wangelifikiria jinsi wanavyofikiria, kwa nini walinipeleka kule? Mkuu wa mkoa anakaa pale, wengine wanakaa pale, naanza kujadili mambo. Leo hii waanze kusema nini kwa Mlimba? Haiwezekani. Kwa siku ya mwisho kikao cha ALAT mkoa kimefanyika pale kwenye halmashauri zetu za Vwawa, tulikuwa na DC. Niwaambieni kilichotokea huko, niwaambieni. Mwenyekiti wangu Ali Mwafongo, kama kweli yeye ni mkweli, aje akanushe haya. Hilo unasema wewe. Aje akanushe hili ambayo nakwenda kulisema Mlimba. Tupo ndani ya kikao, DC huyu ambaye ninaye hapa alienda kumsalimia namna hii Ali Mwafongo, akafanya hivi mkono namna hii. Ni vitu vya ajabu. Chadema, acheni viburi ambavyo havina msingi. Acha viburi. Huyu ni mteule wa rais, anamwakilisha mheshimiwa rais. Sasa wewe anakusalimia mteule wa mheshimiwa rais, unafanya hivi mkono. Mungu awabariki sana. Nimeondoka mwenyewe, nimekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi mwenyewe. Litakalojitokeza Na waombeni wana wa Mungu, iwe ni hali yenu. Kama mtakuja kusema Mlimba rudi kwenye nafasi ile, kama mkisema hapana, lakini mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi mpaka kieleweke. Na Mungu awabariki, asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.